Mohamed Dewji alitekwa na nani? Ametekwa kabla hata hajaachiliwa, wanasema tutanyang'anya mashamba yake. Hawajayachukua. Kwa hiyo tafadhali, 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 kama mnataka credit, angalau basi tuone mahali pa kutolea credit kwenye mazingira haya. SGR inajengwa kwa shilingi trilioni 16. Mara wanasema hizi ni pesa zetu wenyewe. Mara ukichimba chimba kidogo unaambiwa Standard Chartered South Africa wametoa 2.4 billion. African Development Bank hawajatoa hela, hawajatoa. Wametoa Import Export Bank ya China, some Turkish bank, na ndio maana wanajenga Waturuki wale. Nani ameona hiyo mikataba? Mara tuambiwe ni hela zetu, mara ni tuendelee, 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 tuendelee. Yule bwana kaka mwingine Yusuf Mekels sijui ameuliza habari ya People's Power imefanikiwa kiasi gani? It is not an event, it is a process. It is a process. It may succeed leo. It may take 20 years. It may take less. Struggle is a process. It is not an event. Sawa sawa. Sawa sawa. Na hawa ambao wanafanya madhambi haya, wewe sema kwamba those who killed Jews and whatever wameshughulikiwa, au sio? I agree with you entirely. I agree with you entirely. Na umesema those who blew those girls in that church in Alabama in 1963 sijui wameshughulikiwa how many years later? Au sio? They thought they would get away with murder. They didn't get away with murder. Au sio? Ours may think they will get away with murder today. They may think because they wanaona ukuu wao na utukufu wao wa sasa. Kuna kesho na kesho kutwa. Haya machozi ya Mama Beni saa 8 na ya mke wa Azory Gwanda na mtoto wake na ya mke wa Nelson wa Alphonse Mawazo. Haya machozi ya watu wote walioumia hawa. All this blood that has been spilled itapata nini? Kutakuwa na accountability. It may take 10 years, it may take 20, it may take a lifetime. Kutakuwa na accountability. Kutakuwa na justice. That is my belief. And it is a belief borne out na mifano uliyoitoa. I may not be there, you may not be there. Kuna mtu na kuna watu watakuja kusema what happened. Hamjachoka? Salma Moshi amesema hii kelele yangu si itakuwa na athari kwa wanangu, kwa jimbo langu, kwa Watanzania na nini, au sio? Kuna hiyo lugha sana, au sio? Kwamba hey, wewe unasema hey, tukichafuka si nchi itaathirika. Kwa hiyo kwani sasa hivi haiathiriki? Haiathiriki? How many have to die? How many?
Hivi ni wangapi inabidi wafe ndio tuseme inatosha? Kama ilikuwa sawasawa kusema makaburu wa Afrika ya Kusini wawekewe vikwazo kwa sababu wanatesa wa Afrika, tunashindwaje kusimama na kusema hawa wanaotesa wa Afrika wa sasa wawekewe vikwazo? Na hizi argument za athari, athari, athari ndio zilikuwa argument za Ronald Reagan 1986, wakati Congress na American people wanasema tunataka kuweka vikwazo, Ronald Reagan anasema Waafrika wataumia, makaburu wanaowatesa sasa Waafrika wataumia. Mandela, who was in prison, and his party were saying, weka vikwazo, we are already suffering. Don't subsidize murder and mayhem. If it was right to do so then, it cannot be wrong to do it now. Unless tukubaliane kwamba sisi ni watu wa double standards. Na watu wa double standards jina lao lingine la Kiswahili ni wanafiki. Tukikubaliana kwamba sisi ni wanafiki, then sawa. Tuseme kwamba ni mauaji akiua yule, sio mauaji akiua wa kwetu. Tukubaliane. Kama tukubaliana hiyo, tuzungumze. But we cannot have two rules for the same conduct. Murder should be murder. Na kama kuna consequences for murder kwenye sehemu moja, there must be consequences for murder sehemu nyingine. Do unto others that you will them do unto thee. Sawa sawa. Ehe, nimeulizwa, ameuliza vile vile, ehe, umepata kibali cha spika kutoka hospitalini? Hayo maneno mnayasikia sikia sana, au sio? Sasa jamani, nilisema mahali fulani, nilisema ni mwanzoni kabisa, kuna kitu kinaitwa waraka namba 1 wa Tume ya Utumishi wa Bunge kuhusu utaratibu wa matibabu ya wabunge nje ya nchi. Sehemu ya mwisho mwisho ya huo waraka inasema hivi, matibabu ya mbunge nje ya nchi yatafuatiliwa na madaktari wa bunge au na hata shehe wanaitwaje, mwambata wa, sikuwa najua kwamba kuna mwambata wa matibabu ametajwa kwenye nini? Kumbe kuna medical attaché kwenye diplomatic service. Sawa sawa. Ule waraka unasema wajibu wa kuangalia mgonjwa anaendeleaje na kutoa taarifa ni wa madaktari wa bunge au mwambata huyu anaitwa medical attaché, na watatoa taarifa za mara kwa mara kwa uongozi wa bunge. Sawa sawa. Ndio waraka wa matibabu ya wabunge nje ya nchi wa mwaka 2016. Sawa? Tunaelewana? Sasa mimi naambiwa hivi, nipeleke taarifa za nini? Za madaktari Ubelgiji ili nisizuiliwe mshahara. Na watu wenye nia njema tu, watu wabunge wangu wanasema, mheshimiwa, sasa simwambie daktari wako aandike nani? Aandike barua. Naambia jamani, mimi I believe in rule of law. Hayo maneno ambayo yameandikwa kwenye waraka yameandikwa for some reason. Wamesema ni wajibu wa madaktari wa bunge kutoa taarifa regularly za mimi mgonjwa, sio kwa mimi mgonjwa Kumwandikia spika kwamba sasa nimeruhusiwa kwenda nyumbani kwa wiki mbili, ni wajibu wa nani? Huo ndio waraka wa bunge, wa matibabu ya wabunge la Tanzania. Mnanipata? Wanataka niandike barua kwa ajili gani? Ili iweje? Ili nisinyang'anywe mshahara? Imeandikwa wapi kwamba kwa sheria za Tanzania ninaweza kunyang'anywa mshahara kama sijasimamishwa na sheria ya bunge? Tuanzie hapo. Kama ukiniambia sheria inasema hivyo, then let's talk about it. Kama sheria haijasema huna mamlaka ya kunyang'anya mshahara, sitakupigia magoti. Sitakupigia. Na sheria haijasema wana uwezo wa kunyang'anya mshahara. Haisemi hivyo. Inasema wanaweza wakanifukuza ubunge kwa utoro. Mikutano mitatu. Mimi niliyepigwa risasi katikati ya vikao vya bunge, mimi ni mtoro? Seriously? Ehe, hii habari ya Magufuli kuzuia matibabu ikoje? Nilisema na naomba nirudie tena. We must call things by their proper names. Rais Magufuli anaamini kichwani kwake, sijui nani amemwambia, lakini he believes neno lake ndio sheria ya Tanzania. Hana, na repeat, hana mamlaka yoyote ya kuamua nani atibiwe wapi. Hayo ni mamlaka ya bunge kwa sheria iliyotungwa na bunge mwaka 2008. Ni haki ya mbunge kutibiwa ndani au nje ya nchi kwa gharama ya bunge. Haijasema tukaombe kibali Muhimbili, haijasema tukaombe kibali kwa katibu mkuu, haijasema tukaombe kibali kwa Magufuli. But Magufuli believes, akisema yeye hiyo ndio sheria. I disagree. I disagree. Hana mamlaka hayo. Ana maguvu ya kulazimisha fine. Siku hizi mbunge akitaka kusafiri wanazuiliwa airport. Unaulizwa una kibali cha Ikulu. Iko wapi sheria inayosema mbunge akitaka kusafiri apate kibali cha Ikulu? Iko wapi? Mfanyakazi, walimu wa chuo kikuu akitaka kusafiri kibali cha Ikulu. Imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi? If we cannot stand up kwenye vitu vya wazi kama hivi, tuta stand up kwa kipi? If you cannot tell the president, Mr. President, with all due respect, this is none of your business, utamwambia nini? Rais amefukuza watoto 9,000 UDOM, wale walikuwa wanapitishwa kwenye crash course ya sayansi. Hiyo programu ililetwa wakati wa Kikwete. 9,000 students wamepelekewa FFU, wamepigwa mabwenini, wamefukuzwa usiku, watoto wa kike, watoto wa Mheshimiwa Rais, what is this? Sasa mimi siwezi nikasomesha vilaza. Seriously? Seriously? Huh? If you cannot stand up and denounce those crimes, mtasimamia wapi kipi? Mmeambiwa, imetangazwa sana, amefukuza wafanyakazi hewa, sio? Eh? Watu 10,000. Some mama alikuja bungeni. Alikuja ofisini kwangu bungeni. Akaniambia, mwanangu, nimefundisha for 34 years. 34 years. Nilikuwa na staafu mwaka ujao. Sijui Cheti changu kiko wapi? Nilienda kusoma chuo cha ualimu Patandi Arusha miaka ile. Hicho cheti sijawahi kukiona na zaidi ya miaka 20. Nimefukuzwa kazi. Unanipata? Kuna watu wamekufa kwa pressure, wamefukuzwa kazi. Inawezekana hawakuwa na vyeti, inawezekana wanasingiziwa tu. Jamani, nyie si wa Tanzania? Kuna idara ya serikali isiyokuwa na afisa utumishi? Kuna idara ya serikali isiyokuwa na afisa utumishi? Unapoomba kazi unafanya nini? Unaambiwa leta vyeti, au sio? Unapeleka vyeti, vile vyeti anakaa navyo nani? Ukiandikiwa barua ya kuajiriwa, kopi moja unapewa wewe, nyingine inakwenda wapi? Ukipandishwa cheo, ukiongezewa mshahara, unaandikiwa, au sio? Nakala inakwenda wapi nyingine? Inawezekanaje serikali ikauliza watu ambao wamefanya kazi miaka 30 waonyeshe vyeti vyao? Haina maafisa utumishi? Haina. Eh? Na je, hivi kwenye sheria za, si tuna sheria za kazi jamani? Mtu ambaye hana cheti amedanganya, huwa hakuna kautaratibu kakumshtaki shtaki hivi kwenye leba leba hivi? Hakuna. Utaratibu huo ulifanyika. Rais anatuhumu wafanyakazi hewa, anachunguza wafanyakazi hewa, anaadhibu wafanyakazi hewa. He is the accuser, he is the investigator, he is the hangman. Huo ndio utaratibu wa Tanzania. Eh? Watu wangapi wamebomolewa nyumba zao pale Kimara? Is that right? Kwa hiyo injustices za Tanzania ni kubwa sana. Kama huwezi ukazidenounce, basi wewe unaunga mkono hayo. Kama huwezi ukamwambia Mheshimiwa Rais, I think Mheshimiwa Rais unajiadhiri, unaweka taa za barabarani Chato wakati Shinyanga mjini hakuna, Kigoma hakuna, Iringa hakuna, Singida kwetu hakuna, Chato. Musoma hakuna, Geita hakuna, unaenda kuweka traffic lights Chato. Mheshimiwa Rais, unaenda kujenga kiwanja cha ndege Chato. He. Hivi unajua hawa waambie cha Mobutu bado kipo. Who will go to Chato baada ya Magufuli? Kuna mbuga ya wanyama Mpanda kwa Mizengwe Pinda. Na Mizengwe Pinda alijenga kiwanja cha ndege Mpanda. Niambie, alipoondoka tu waziri mkuu, mbuzi na ng'ombe wanachunga mno. Eh? Na tuna sheria ya maadili ya viongozi hata. Tuna sheria ya maadili ya viongozi inasema sitatumia nafasi yangu ya uongozi kujipendea. Hii ya kujenga uwanja wa ndege Chato, mbona inanukia nukia? What is that? Nampelekeni hizi taarifa sawa sawa, mrekodi sawa sawa. Tutamalizia tuka mkanipe bia. Linda ameuliza, why did they want to kill you, huh? I don't know. I suspect kwa sababu ya kelele zangu.
It's fine. Hizo kelele hazitaisha. Succession plan, I lead by example. I believe in leading by example. You lead by. Kwa hiyo, our young people, they will follow the example that we set. No more questions, ma'am. I'm sorry. Nataka nikanywe bia. Joseph Nyambo. Ulisema habari ya gharama za matibabu, eh? Nimeshajibu hilo swali, au sio? Ehe. Nimesema hayo makatazo ya mimi kutibiwa ni sheria iliyoko kwenye kichwa na mdomo wa Rais Magufuli. Haipo kwenye vitabu vya sheria vya Tanzania. Katiba na tume huru. Tutashinda kwa katiba ya aina hii na kwa tume ya aina hii? Eh? Sasa sikilizeni ndugu zangu. Sikilizeni. Na sikilizeni msimamo wa mpiganaji. 2015 tumeshinda majimbo 6 out of 11 ya Dar es Salaam. Sawa sawa. Tumeshinda jiji la Arusha, tumeshinda jiji la Tanga, tumeshinda jiji la Mbeya. Sawa sawa. Tumeshinda Morogoro, Iringa mjini, tumeshinda, we won quite a few places, au sio? Na tumeshinda Singida Mashariki kwa mara ya pili. Sawa sawa. Kuna katiba tofauti Dar es Salaam na nani? Si ile ile. Eh? Mapolisi si hawa hawa. Tume si hii hii. Eh? Tume si hii hii. Tume ni hii hii. I wish we had a better tume. I wish. But if wishes were horses, everyone would ride their own, sure. Eh? Katiba haifai, tume haifai. But we will make the best we can out of what we have. We will make the best out of what we have. It is not easy. Absolutely. Nani aliyesema ni easy? Kama unataka kujua ni ngumu kiasi gani, kanipe bia nikueleze how difficult it is to win an election. But we have won some, haven't we? We have won some. Hawa wanaosema hamtashinda, ni watu ambao wanasema kwa sababu hawajatest hizo possibilities. We have, and I have. And I can tell you honestly, we could have done far, far better. Kwa tume hii hii, kwa masheria haya haya, kwa wasimamizi hawa hawa, we could have done far, far better. Kwa hiyo, kama kuna nafasi 1 out of 100 ya kushinda, we will fight it out. If it is 10 out of 100, we'll fight it out. If it is pengine ndani ya hiyo moja ya 100 tukashinda. If you don't try it, you will never know. It's tough, yes. Nobody ever said it was easy.
Kuna njia ya rahisi, ni miba na mawe, ni blood, toil and tears. You are prepared for it? Twende mbele. Unafikiria shida ni kubwa sana, fanya mambo mengine. Omba Mungu, pengine Mungu atatudeliver from nini? Tukapata Musa atakayeweka fimbo hivi, Tume huru ikapatikana. Inaweza, pengine inawezekana. I don't know. I can only fanya hicho ambacho kinawezekana kwa mazingira ya nini? Ya kibinadamu. Mikutano. This is another classic example ya president who believes his word is the law. Tangu mwaka 92 tulipoingia mfumo wa vyama vingi, sheria yetu ya mikutano imesema kila chama cha siasa kilichopata usajili wa kudumu kina haki ya kufanya mikutano ya hadhara na maandamano. Hiyo ndio lugha ya sheria ya vyama vya siasa tangu 1992. Mwanzoni tulikuwa tunaambiwa ukitaka kufanya mikutano na maandamano, sheria ilikuwa inasema uombe kibali cha DC. DC mmoja hakuelewa sana, anaitwa Jenerali Ulimwengu, DC wa Kinondoni. Akaruhusu mikutano ya nini? Ya wapinzani. Mwinyi alikuwa bado rais. Akaambia, wewe bwana mkubwa, wewe DC, kwa nini umewaruhusu hao wafanye mikutano? Huyu DC asiyejielewa huyu akasema, lakini mheshimiwa, sheria inasema waniombe ruhusa na wameniomba ruhusa, nimewaruhusu. Akafukuzwa kazi. Baadaye wakasema sio raia. Haya mambo ya sio raia. Tuelewana? Baadaye tukapigana we, kila mtu kila wakaenda mahakamani, tukafanya nini? Sheria ikasema ukitaka kufanya mkutano wa hadhara au maandamano, toa taarifa ya masaa 48 kwa OCD. Hatujaambiwa tupeleke taarifa kwa IGP, hatujaambiwa tupeleke kwa Magufuli, hatujaambiwa tupeleke kwa RPC, tumeambiwa peleka kwa OCD. That is what we've always done. Mikutano yetu inapigwa marufuku na mtu ambaye hana mamlaka yoyote ya kisheria ya kuregulate mikutano. Hana. IGP hana, usalama wa taifa hawana, Magufuli hana, ni OCD. Lakini naambiwa mkitaka kuna nini mtakumbana na watawafanyia kama walivyomfanyia Aquilina, sio? Watarusha risasi hewani hivi alafu inawapateni. Hiyo ndio Tanzania ya Magufuli. And that Tanzania ni Tanzania tunayoikataa, angalau mimi naikataa. And the struggle continues. Sheria inasema tufanye mikutano, haijasema tufanye mikutano majimboni tulikochaguliwa tu. Na wale ambao vyama vyao havina mbunge hata mmoja watafanyia wapi? Huo utaratibu ni wa wapi huo?
Kidogo jamani, naomba ni mharasi Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwanza tuna 15 more minutes na mharasi mheshimiwa anisamehe, lakini na tangazo muhimu la quick kwa miezi 8 iliyopita. Nampa nafasi kidogo apate kunywa maji mheshimiwa, ameongea sana. Kwa hiyo miezi 8 iliyopita tuna namba ya Cash App ambayo wana diaspora all over America wameweza kumwezesha Mheshimiwa Lissu kule aliko. Kwa hiyo kwa yoyote anayetaka hii namba tunaitangaza rasmi hiyo, ata save kwenye simu yako, weka simu yako tayari kama unataka kuchangia chochote. Hii ni namba ambayo kwa miezi 8 iliyopita ambayo ina jina la Bwana Emmanuel Emmanuel. Ni 281 Ni mtu ambaye tumemchagua katika kamati ya kukusanya michango kwa miezi 8 iliyopita. Kwa hiyo ni namba ambayo imetumika, ambayo Mr. Lissu kila mwezi pesa alikuwa anapelekewa kwa kupitia namba hii, na namba tunaendelea nayo hii. Kwa hiyo kamati iliyokuwa inasimamia michango, tunatangaza namba ni 281 794 0806. Nitairudia kwa wanaotaka ni 281 794 0806. Na wanaotaka kwa bank, nitawapa benki ambayo watu wengi wametoa michango vile kupitia benki, Wells Fargo Bank. Account number 101 023 320 1982. Nitarudia 101 023 320 1982. Routing number 111900659. Narudia tena routing number 111900659. Jina la benki ni Wells Fargo Bank. Yoyote anayetaka hii namba au account number in writing anione au amuone Mheshimiwa Libe. Kwa hiyo namrudisha Mheshimiwa Lissu dakika zake chache zapo. Atushukuru kwa kuja hapa na tunawashukuru wote, na nitamdikteti kidogo mheshimiwa. Kwa hiyo tumeongeza masaa mawili hapa kwa tumeunguza, hatukuamini kama tunaweza kukaa extra 2 hours. Tumepiga 2 hours extra tumelipia, na tunawashukuru kila mmoja aliotoa hata dola moja, ime make a difference. Diaspora, we have voice, we have power, we show it, we can do it. This is a big movement. Mimi nilikuwa na swali langu kwa Mheshimiwa Lissu, lakini kwa sababu na dakika 10 nitamuuliza japo separate, lingewafaidisha watu wengi kwa ajili ya my daughter, lakini narudisha kwanza kwa Mheshimiwa Lissu, lakini nilikuwa na hili tangazo muhimu lazima liwafikie watu.
Naomba nimalizie, yamebaki machache. Ila niwaambieni tu tutasimangwa mimi na mke wangu. Hii habari ya mchango tutakuisha. Pregnant girls. Pregnant girls. Maneno ya rais yanasema hivi: mimi siwezi nikasomesha kina mama wanaonyonyesha. Kina mama huwa hawanyonyeshi? Kina mama huwa hawanyonyeshi? Kunyonyesha ni kitu kibaya kiasi gani mpaka rais anasema hawezi akaelimisha kina mama wanaonyonyesha? Ni kibaya kiasi gani? Au kuzaa mtoto ni kibaya, kitendo kibaya kiasi gani ambacho kinamnyang'anya mtu haki ya kusoma? Na sera ya chama chake inasemaje? Na sheria ya Tanzania inasemaje? At least ilikuwa kwenye party manifesto ya CCM. Kwenye ilani. Sisi siku zote wanasema tunatekeleza ilani ya nini? Ya chama tawala, au sio? This iko kwenye ilani ya chama tawala. Watoto watasoma. Iko kwenye electoral platform ya CCM ya 2015. Na ni sheria vile vile. Kwa rais anawezaje akasimama akasema yeye na serikali yake hawawezi wakasomesha kina mama wanaonyonyesha? How do you let him get away with that?
How can you even keep quiet? Tunamsingizia? Tunamchafua? Yaani anahitaji kuchafuliwa kwa rekodi hiyo. Watu wamepata tetemeko, watu wamekufa Bukoba. Akaacha kwenda Zambia. Na waziri wake wa mambo ya nchi za nje akasema Umoja wa Mataifa, UN. Akasema rais hajaja kwenye United Nations General Assembly kwa sababu tumepata maafa. Halafu wala hakwenda. Miezi ikapita. Wakala hela za maafa. Halafu alivyoenda anaambia watu, msinipigie mimi kelele, kwani mimi ndio nilisababisha tetemeko? Nyie watu wa Bukoba mna shida gani? Ukimwi wenu, tetemeko lenu, katerero yenu. Anasingiziwa. Anasingiziwa. How can mimi niliposema hatujawahi kuwa na rais wa ajabu namna hii, kesho yake nikapelekwa, this time walishatengeneza Tundu Lissu nini. Kwa hiyo naenda peke yangu. Nikiwaambia leteni magazeti wananiletea na usiku kucha na sijawahi kukosa usingizi, by the way. They got so angry. Yaani jamaa unamlaza pale linakoroma tu. Nilipoambiwa niandike kwa nini umesema rais ni wa ajabu, niliandika statement kurasa sijui 12 kuelezea alivyo wa ajabu. Wataenda mahakamani. Wewe thubutu. Thubutu. Mnamfahamu Don King? Yule mzee, the boxing promoter. Don King loved to say, only in America, only in Tanzania. Only in Tanzania. Rais anaambia watu mnapiga kelele kwa mimi nimeleta tetemeko. Malizia. Alfani Limo ulisema kwamba mimi nazungumza hivi alafu nataka serikali nilinde, eh? Eh? It is a responsibility of the government. Ukijiita serikali ukakusanya kodi kutoka kwetu, una wajibu wa kutulinda sisi tunaokusema hufai. Una responsibility. Sawa sawa. Kwa hiyo Mr. President, when the time comes, tamwambia Mheshimiwa Rais mpendwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, I'm coming home. Kwa sababu umesema huwafahamu watu wasiojulikana, hamjawajua bado, nahitaji ulinzi round the clock and the world will be watching. Nikipigwa radi utaulizwa amepigwaje radi. Hii habari ya Khashoggi haipo. Hakutatosha. Namalizia jamani. Interview ya Masilingi. Na hiyo mnataka niisemee? Actually, seriously, on a serious note, nafikiri I wasn't very clever. I wasn't very clever. Na sijui kwa nini niliacha kichwa changu wapi siku hiyo. Iko hivi, mimi ni mbunge, sawa? Wilson Masilingi ni balozi.
Mimi nakaa bungeni napanga bajeti ya Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje including mshahara wake. Anawezaje kuja kubishana na mie? Mmewahi kuona wapi balozi wa Marekani anazodoana na a member of Congress kwenye TV? Wapi? Sasa sijui nijisahauje. Ningemwambia wewe umefundishwa adabu wapi ya utumishi wa umma? Ananiambia, lazima uniheshimu, mimi nilikuwa waziri. Ha? Ha? Yaani alikuwa waziri wa usalama wa taifa. Ulikuwa waziri, so? Kwanza mi kaka yako, kaka. Kama ni kaka yako niite nyumbani kwako nije kula ugali, nitakuamkia shikamoo kaka. Sio hapa. Na akaniambia kwanza hujaja ubalozini. Nikamwambia shukuru Mungu sijaja. Nikija ubalozini unafukuzwa kazi. Joseph Sokoine alikuja hospitalini kuniona. And Joe Sokoine is a decent guy. Alikuwa hapa, sio? Mimi nimemfahamu nikiwa hapa miaka ile nilikuwa hapa. A decent guy. Amekuwa mkurugenzi Wizara ya Mambo ya Nje, alikuwa anakuja bungeni, gentleman, sawa sawa. Nimekwenda ubalozini, nimekwenda Ubelgiji baada ya yote haya. Joe Sokoine yuko Brussels, haja submit credentials zake, alikuwa haja submit. Nimekaa hospitalini, hakuja kuniona. Watu wa EU Eastern Africa desk wakaja hospitalini, wakaja kuniuliza balozi wako amekuja hapa? Nikamwambia hajaja. Wakaniambia tunaenda kumwambia kama hawezi kuja hospitalini tutaenda kumwambia Donald Tusk. Donald Tusk ni president wa nini? European Council. Mabalozi wa EU wanapeleka credentials kwa Donald Tusk. Tunaenda kumwambia Donald Tusk asimpokee. Kwa hiyo Joe Sokoine akaja na maafisa wake. Ubalozi wenyewe wako wanne pamoja na driver Mganda. And you can tell this decent guy anakuja, yani unamhurumia. Sawa. Mimi mgonjwa, mguu umewekwa, nimewekewa kilo ngapi huko mbele huko, nimekaa miezi miwili mguu uko hivi. Alafu namhurumia balozi kwa sababu he is scared. Lakini akaja, alikuja. I was very happy. Akarudi. Baada ya miezi miwili hivi, akaja mzee mmoja rafiki sana wa Tanzania, alikuwa honorary consul kwa miaka 15. Mtakuwa mnamfahamu mzee Kjellberg wa Minnesota. That old man came to Belgium. Marekani. Amekuwa balozi wa heshima wa Tanzania miaka 10 ya Mkapa na wakati wa Kikwete. A great friend wa nani? Wa Tanzania. Amekuwa anakuja Tanzania since 1974. He is invested in Tanzania. Ameoa Mtanzania. Amesikia kuna mbunge amepigwa risasi huko. Akanitafuta. He came to hospital in Belgium at his own cost.
Akaja tukazungumza hospitalini, nini kimekutoka, nikampa story. Balozi Sokoine amekuja, nikamwambia alikuja miezi miwili iliyopita. Akaniambia nampigia simu sasa hivi, kesho atanikoma. Okay? Baada ya wiki hivi Balozi Sokoine akaja kuniona tena. This time around akaja na mara ya kwanza tukupiga picha. Alipokuja mara ya pili, kuna mtu mmoja akasema tunaomba tupige picha kwenye delegation yake. Akasema tupige picha. Hawa watu wana majina, ukiona jina ni very innocuous, ni very innocent sounding, lakini ni wale wale. Akaomba tupige picha. Tukapiga picha kwa kamera yao, wakazisambaza mtandaoni. Balozi Sokoine ndani ya mwezi mmoja. Sasa kuna mahali alienda kuaga kwa serikali ya Ubelgiji. Alienda kuaga mahali kwa afisa wa serikali ya Ubelgiji. Na huyo afisa wa Ubelgiji alikuja kuniambia hospitalini, akasema Joseph Sokoine broke down in my office. Na akaanza kulia ofisini kwangu. Atakuwa ameambiwa nini, God knows. Sasa hiyo ndio Tanzania ya Magufuli. Kwa nilimwambia Masilingi, wewe, hey, wewe, mi nikija ubalozini, ukinipokea utafukuzwa kazi. Navyokujua, nikija utakimbia. Eh? Eh? Kidata. Kidata, Alfayo Kidata. Watu wamekuwa mistreated. Civil servants. Watu wamekuwa humiliated. Eh? Liberata. What happened? What happened to Liberata Mulamula? Eh? Amekuwa fired on a tweet. By a tweet. Yuko kwenye mazishi. Yule aliyekuwa permanent secretary Minister of Finance, Servacius Likwelile. Eh? Amekuwa fired by a tweet ili mtoto wa dada awe permanent secretary. Mtoto wa dada aliyekuwa wala sio regional manager TANROADS mwaka 2015. Huyu anaitwa Doto James. He wasn't even a regional manager wa TANROADS. Ndani ya miezi 6 anko amechukua uraisi, ndio Paymaster General. Kwa hiyo tukitaka kununua ndege, mjomba anasema tununue ndege, mpwa ana authorize malipo. Tunamsingizia? Tunamsingizia? Sasa kama huwezi ukasema kwa haya ambayo yanaonekana, utasema kwa yepi? Mimi nimemaliza jamani. Nawashukuruni. Nawashukuruni sana sana. Nawashukuruni sana sana kwa kuja. Nawashukuruni sana kwa upendo wenu. Sana sana sana.
Lissu, get well soon. You and me Tuna stress imejaa kwenye vichwa. E, karibuni hapa tuwaeleze machache yalotukuta. Kuna watu bwana eti wasiojulikana, wazalendo raha tuna, Tanzania amani hakuna. Oh. Wasizani sisi ni wajinga sana, kwa hili tunaumia roho zetu. Kwani Lissu lipi baya lilofanya? Mbona mwaharibu taifa letu? Wasizani sisi ni wajinga sana, kwa hili tunaumia roho zetu. Kwani Lissu lipi baya lilofanya? Mbona mwaharibu taifa letu? Mwambieni ama zake ama zetu tutakufa naye. Mwambieni ama zake ama zetu tutakufa naye. Sababu yake amani kuna ama zetu tutakufa naye. Ama zake ama zetu tutakufa naye. Yalianzia Kibiti Pwani na kuteka na watu jamani, sio kama raia hatuoni, kwa Lissu mmetugusa moyo. Beni mwaka jana taifa ni hatari. Nini chanzo bwana, au ni kusema ukweli?